Kiongozi, kwanza pole na msiba.
Ila nakushukuru sana, asante sana.
Umepata nafasi leo ya kushiriki na ukatoa neno. Mlivyofahamiana na marehemu na ukaribu ambao mlikuwa nao kama vile ambavyo ulizungumza pale mbele.
Ukweli mimi ukaribu na marehemu ilikuwa tunakutana kwenye kazi zetu.
Asante sana, shukran. Asante kakaangu Haji Sunday Manara, pole makofi.
Unajua mimi nimeanza kuandika muda mrefu na watu hao wote hao unawaona, hawa wote hao wameanza kuigiza, wamenikuta mimi naandika, na tulikuwa tunaandika sana habari zao.
Ndugu zangu waombolezaji wenzangu ambao tumekuwa hapa, nimesema mwanzo kwamba kamati inayehusika na ufungaji wa jeneza ikae standby kuelekea mpango mwisho.
Kwa hiyo kwa namna nyingine tulikuwa na ushirikiano wa karibu. Kwa hiyo alipoanza kuangalia Huba, familia yangu, watoto wangu wanaangalia Huba na wanapenda Huba pamoja na ile Jua Kali, nafikiri wanapenda na wanapenda kuangalia vitu vya nyumbani.
Tukiwa mpango wa mwisho, na kwa sasa nimwombe kakaangu Rashid Dauda kuendelea na kuletea neno, akimaliza Rashid Dauda tutapata
Walikuwa wanampenda sana anavyofanya. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema pale kwangu mimi pana huzuni sana kwa sababu mtu muhimu ameondoka.
kakaangu Kidogo mwenyekiti wa familia Mwanajui.
Lakini jambo kubwa kabisa kuliko yote ambalo tunatakiwa tujifunze sisi, tujifunze kwanza kwamba kuna kufa.
Tunaomba kakaangu Sasa Kaduga kwa ajili ya kushukuru, lakini wa mwisho akimaliza mwenyekiti wa chama cha waigizaji taifa kakangu Salum Msonga, uje kakangu na heshima kwa niaba ya watu wote wameacha shughuli zao na kuja hapa.
Yaani kufa kupo. Yaani kwa mwaka huu ukiangalia wamekufa watu ambao wengi tulikuwa tutegemea kama watakufa. Tafsiri yake ni kwamba hata mimi hapa nilipo sijui nitakufa lini.
Niendelee kuchukua nafasi hii pia kuishukuru kamati ya Scrolling Team ya shughuli hii ikiongozwa na PM Tempo Tito Devote Kinaut, lakini pia ndugu yangu Bobby Kazi, lakini bila kumsahau Kiboko Mjema au Kiboko kwa kazi nzuri sana ambao wamekuwa wakifanya.
Kwa hiyo kikubwa ambacho tumejifunza kwake ni kwamba amegusa maisha ya watu wengi. Na tuko hapa watu wengi namna hii kwa sababu aligusa maisha yao. Leo hii wamekufa watu wengi sana Dar es Salaam, ambao leo kuna misiba mingi tu, lakini msiba unaoongelewa ni mmoja. Kwa nini mingine haiongelewi? Kwa sababu ya michango aliyotoa.
Kwa hapa bila kuchelewa zaidi, naomba nafasi Dauda,
Ukigusa maisha kwenye kata moja unafahamika kwenye kata moja. Ukigusa maisha kwenye wilaya moja unafahamika kwenye wilaya moja.
lakini pia ni mdau mkubwa sana kutoka katika mtandao wa michezo mbalimbali, lakini pia ni mdau mkubwa kwenye sekta hii ya sanaa ya Tanzania.
Ukigusa maisha kwenye mkoa unagusa mkoa. Ukigusa maisha kwenye taifa unagusa taifa. Ukigusa maisha ya ulimwengu mzima, ulimwengu mzima siku umekufa wanasikitika.
Naye anasema kuandika wakati huu kakangu Moses kutoka upande wa familia utakuwa unajiandaa.
Mandela alipokufa dunia nzima isikitika. Sio South Africa peke yake.
Karibu Dauda, jambo karibu sana.
Nyerere alipokufa dunia nzima isikitika. Tafsiri yake ni kwamba tuishi maisha ambayo lazima tuguse maisha ya watu wengine.
Ikiwa kwamba
Na kugusa maisha ya watu wengine ni kujinyima wewe. Lazima ujikane wewe ufikirie watu wengine. Sasa mimi huyu mama amenifurahisha kwa sababu asingeigiza tusingekuwa hapa leo. Angekuwa baba amekufa kama mtu mwingine wa kawaida tu kule. Sasa sisi ambao tuko hai tumepewa nafasi ya kuishi leo na kesho, tujui tutakufa lini. Huu muda tu nilionao hapa, kila dakika nilionayo niitumie kufanya jambo ambalo siku sipo hapa watu waseme leo fulani ameondoka kwa mema. Wewe unanihoji hapa. Unanihoji hapa. Kama nikiondoka mimi si naingia kwenye gari na Dodoma, nikifa kwenye ajali wewe utasema nilikuwa namhoji pale. Utaumia sana moyo wako. Kwa hiyo Mungu anatupa nafasi ya kuishi sio kwa ajili yetu wenyewe. Watu wote ambao dunia hii inawakumbuka walifanya mambo ya kusaidia watu wengi, wakati mwingine bila malipo. Kinachotusumbua sisi ni kwamba tunataka tulipwe kwenye kila kitu tunachokifanya. Yesu hakulipwa, Mtume Muhammad hakulipwa, Mahatma Gandhi hakulipwa, Martin Luther hakulipwa. Watu wote ambao tunawakumbuka sana hawakulipwa. Kwa hiyo watu wawe tayari kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Usitake kila kitu ulipwe, jitolee kwenye jamii yako, saidia wajane, saidia yatima, chukua sehemu ya pesa kidogo ulionayo, saidia. Sio kama nataka sifa. Wewe fuata moyo wako. Shida moja ya wanadamu, ukifanya mazuri bado watasema, ukifanya mabaya bado watasema. Ukichukua hela yako ukagaia watu maskini watasema unatafuta sifa, ukiwanyima watasema wewe ni mchoyo. Kwa hiyo wewe sikiza moyo wako. Huyu dada nimeambiwa hapa kuna sinema alikuwa anacheza bure. Ameongea hapo ile msemaji wa Yanga. Unaona? Sasa mimi ninataka kusema hivi, Mungu ametupa nafasi ya kuishi. Dakika hii nilionayo ndio niko hai. Dakika ijayo mimi sijui. Hapa nilipo ninachokifanya kwa mfano hivi sasa, nazungumza, kuna mtu atayaona maneno yangu, yamsaidie mtu mwingine kusimama na kusongea mbele.
Sawa. Kuna kitu ulikizungumza mbele ukasema au karibu mlikuwa nao, ukasema na watoto wake ni watoto wako.
Asante kakangu Sharifan Dauda. Kwa sasa nikiwa nimefahamu sehemu ya maandalizi ya jeneza
Huenda litakuwa na tafsiri tofauti kumuita mpenzi wako.
Wewe unisaidie kuelewesha watu.
kamati ya familia.
Mimi ni Msukuma, huyu ni Mngoni.
Ndugu zangu waombolezaji wenzangu, ndugu jamaa, marafiki, kama hizi pia ndugu lakini pia endelee kuwa pamoja
Na Wasukuma na Wangoni tuna utani. Hapa kwanza nina mpango wa kuzuia hii maiti isiende kuzikwa mpaka wanipe hela.
Okay.
Yaani nimejipanga hapa. Wewe utaona kitakachotokea hapa.
msiba huu mkubwa kuweza kutoa mchango kwa marehemu
Mkibeba maiti nitakuwa nimeshika jeneza litoki.
Kwa imani za kikabila ina maana imani inasema hataki kuzikwa mpaka wewe upewe hela kwa.
sana.
Mpaka sisi watani tupewe tunachotaka.
Mara kwa mara.
Kwa hiyo hapa nimejipanga yani.
Asanteni sana TV,
Utaona kitakachotokea leo.
Na kwa nini wewe hujaridhia akazikwe?
Hawa wanatusumbuaga sisi tukifiwa hawa. Mimi nilifiwa wakaingia kwenye kaburi la baba yangu, wanataka tumzike yeye, baba yangu asizikwe. Kwa hiyo na mimi hapa hii maisha haitoki. Hapa nimeshaambia.
Na kuna fedha taslimu ambayo inakuwa imewekwa ama
Mimi nataka shilingi 10,000 tu.
Fanya haraka haraka.
Wakinipa tu 10,000 wanaenda kuzika, wasiponipa maisha haiondoki.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa ni utani tu. Yeah.
Sawa, kwenye hilo hilo nakuweka angalizo sawa, watoto wake kesho kesho kutwa wataonekana wamepata changamoto na wengine watakumbuka Shigongo alisema waje na nini. Una huo mlango umefungua kwa ajili yao kwa lolote,
Mimi Watanzania wanajua naishi nao vipi. Mimi katika maisha yangu yote Watanzania ukiwauliza wananijua. Yaani wala sio wao tu. Mimi naamini kwenye kushare na watu kile nilicho nacho. Na naamini ndio maana Mungu ananibariki kwa sababu na share na watu wengine. Mungu ananitumia mimi kama bomba la kupeleka maji mahali ambako wanahitaji. Kwa hiyo watoto hao wasipate shida wakati wanajua baba yupo. Huyu mimi baba yao. Yaani wasio wakalala na njaa, baba nipo. Nataka mimi nikila na wao wale.
na hiyo haitaleta ukakasi kwa watoto wako, waseme kumbe baba ana watoto wengine.
Na watu wangu wananijua. Mke wangu ananijua tabia zangu, na watu wangu wananijua. Na wanajua sisi ni watani na wangoni, wala hata haina tatizo kabisa.
Okay, tuna imani kuna watu wako wa Buchoswa wamekuona uko Dar, umeshiriki, walitegemea utakuwa bungeni, utarudi bungeni kwa sababu wengine wataamini kuna kero zetu aje tusemea, mbona tumemwona Dar na hivi. Unaambia
Yaani nikitoka hapa sasa hivi nakimbia moja kwa moja, asubuhi nitakuwa Dodoma, nitakuwa bungeni nauliza swali. Yeah, kwa hiyo hata wasiwe na wasiwasi. Mimi na watu wangu wa Buchosa tunaelewana. Nimekuja hapa kwenye msiba, lakini narudi Dodoma kuendelea na kazi walionipa.
kuandika vitabu itakuwa ni mwisho.
Hiyo haiwezi kwa mwisho. Yaani mimi siwezi kuacha kuandika sababu kuandika mimi kwangu ni sio kazi, ni burudani. Yaani kama vile wewe unavyocheza mziki, mimi nikiandika nasikia burudani. Ukiniudhi, nikikasirika nachukua kitabu naanza kuandika ili nikusahau. Kwa hiyo na ninavyozidi kuwa mtu mzima, busara zinaongezeka zaidi, hekima zinaongezeka kuliko ilivyokuwa zamani. Na mpaka naondoka hapa duniani nitakuwa bado naandika. Kazi yangu ya mwisho kabisa mimi wakati naondoka hapa itakuwa ni vitabu.
Umewasaidia wasanii wengi kama ulivyosema, kwa sababu wamekukuta tayari ukiwa mwandishi na wengi tumewasoma kwenye magazeti yako tukawajua. Kwa haraka haraka, una kumbukumbu ni vitabu vingapi umeviandika ambavyo vilishaingia na sokoni kabisa?
Mimi nimeandika riwaya 102 zenye kuwa na uwezo wa kuwa na kurasa kuanzia 300 mpaka 500. Lakini ambazo nimeshachapisha mpaka sasa ninaweza kuwa na vitabu kama 7. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu sana. Hivi vingine vyote ninavyo. Hata kama mimi nitaondoka, watakaobaki watakuja kuvichapisha. Naweza nisiwaachie watoto wangu nyumba, lakini nikawachia vitabu na maisha yao yakaendelea. Yeah.
Kwa maandiko ya magazeti ambao walikuwa wanaandikwa na kuwa maarufu wa wasanii, kuna chochote unawadai?
No, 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 no. Wala sikumbuki. Yaani mimi ni you know, afu mimi nilikuwa nafanya kwa sababu ilikuwa sehemu ya biashara yangu. Unanielewa? Yaani sisi kwa tunafanya celebrity, mambo ya watu maarufu wanafanya nini? Magazeti kama Inquirer, Sun, kwa hivyo maisha yao ndio ilikuwa biashara yetu sisi. Lakini kwa kufanya vile wao walikuwa wanakuwa maarufu zaidi, wanazidi kukua. Kwa hiyo kukua kwao ilikuwa inatokea kama attachment. Lakini kwangu mimi ilikuwa ni nani amefanya nini ili tuweze kuuza gazeti letu. Lakini kwa kufanya vile watu wanamfahamu. Na unajua wakati ule social media zilikuwa hazina nguvu. Kwa hiyo wao wanashukuru sana na wananiheshimu kwa sababu wanaona kama vile niliwasaidia kukua. Kwa hiyo watu wote walioko hapo, waliosimama hapo mbele wote, labda wale wa juzi juzi, kwa sababu wengine wanaingia wapya, lakini kikubwa tu niseme kwamba wewe fanya uendoke, usisubiri kulipwa. Yeah.
Mimi nimefurahi sana kukuhoji wewe siku ya leo.
Mimi nafurahi, msalimie sana mzee Ayo.
Asante, asante sana.
Asante, nashukuru sana.